Waomba kwamba mpokee msaada wetu huu na mwingine ambao siku za mbeleni pale Mungu akijalia, basi tunaamini kwamba tutatoa zaidi ya hiki ambacho tunatoa leo. Na hii ni kuonyesha kujali kwetu kwamba tunawajali, kuonyesha kwamba tunawajali nyinyi. Basi tunashukuru.
Naitwa Captain Mnaike Dawson Mkonyi. Tumekuja kuwatembelea wanawake wanaohudumia watoto yatima katika kituo cha hapa Oicha kulingana na changamoto wanazopitia ambazo wazazi wao wamepoteza maisha katika kipindi cha vita. Mizwa na changamoto wanazozipitia, tumeweza kuungana nao kwa ajili ya kuhudumia watoto hawa, ambapo sisi wanawake tunaumizwa na watoto wakiwa wadogo wanakosa wazazi, kwa sababu tunajua uchungu wa watoto. Ndivyo ambavyo tumesema kwamba leo sio mwanzo tu, tutaendelea kushirikiana nao katika kuhudumia watoto hapa. Hivyo tunaendelea kuwapa moyo wamama ambao wanahudumia watoto hapa wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu kwa ajili ya kuhudumia watoto hao, kwa sababu watoto hawa ni wadogo, wanahitaji upendo wa wazazi. Tuko pamoja nao, tutaendelea kushirikiana nao. Ujumbe tunaoachia wakina mama wanaohudumia watoto katika kituo cha hapa Oicha ni kuendelea kuwapenda watoto. Watoto bado ni wadogo, sababu watoto ni taifa la kesho. Watoto hawa ni viongozi wa kesho. Watoto wanahitaji kujitambua na kujielewa ili waweze kuhudumia taifa.
Jina langu ni Mama Sambili Mwanda. Tunakuwa hapa tunasaidiwa na watu mbalimbali, hakuna kitu hakuna fo fulani yenye tunatarajia kusema inatoka fazi fulani, ila ni kwa wakazi wanaokuwa hapa wanajitoa kwa kuweza kufika kusaidia watoto sawasawa. Kundi hili ya Wakoteja wamefika hapa vile vile kukia kuona watoto na kukia kuwasaidia kuwaletea vyakula, na hivi njo tunaishi hapa, hakuna nafasi tunatosa chakula, na tunakuwa na magumu mara mingi wakati tunakuwa kwa mwingine yenye nakuwa na security, wakati yenye kunakuwa watoto wanasikia milio ya bunduki wanakuwa wenye kuogopa, na mara mingi tunaweza kutoka hapa tunaenda kwa site kule kuenda lala kule na watoto. Hivi tunakuwa na magumu zaidi ya kupata vyakula. Vyakula inakuwa nguvu sana, kwa sababu kupata vyakula kwa sasa wakati wa vita, watu wanaweza kwenda kwa shamba, wanaogopa kwenda kwa shamba kwa sababu wakienda kwa shamba mara nyingine wanaweza kukufa kule kwa shamba. Na kwa sababu tunakuwa na watoto hawa, watoto wengine wanakuwa hapa ni watoto wale wa wazazi walikufa kwa shamba, wakati wanaenda kujisaidia kwa shamba, mara moja wanakutana adui kule na adui anawaua. Watoto wanabakia, wanaacha watoto wadogo wadogo juu ya maiti. Mtoto anaweza kulala pale juu ya maiti hata siku mbili mpaka wakati watu waweze kufika kule na waone mtoto, na wanatuletea mtoto hapa na tunaendelea kuchunga. Wakati ninaona wa askari wa Tanzania wanafika hapa, ninashukuru sana kwa sababu tuna waaskari hapa hawafikaki, lakini wa Tanzania wanafika hapa kwa kuweza kufika kuona watoto na kuwaletea vyakula, tunashukuru.
Kwa hivyo sisi tunawashukuru, msichoke. Msichoke kuweza kuwasaidia na kuwalea hawa watoto wadogo. Sisi tunatambua umuhimu wa nyinyi kuweza kuwalea hawa na kazi kubwa mnayoifanya. Ndio maana tuko hapa, tumekuja leo kuja kuona jinsi gani mnafanya kazi na tuone jinsi gani sisi tunaweza kwa nafasi yetu tukawasaidia na kuwapa moyo zaidi. Kwa hivyo tunaamini kwamba sisi kufanya kazi, mafanikio yetu yatatokana na support yenu.
Tunaweza kuona kituo tujue, na wao wenyewe waeleze mafikiri ni gani, nini wanatarajia siku za usoni.
Na majamaa zao zilikuwa na difficulté ya kuchunga hao watoto, ndio tunapokea watoto.
Samani hapana. Nyuma pale. Chifu samani kwa nyuma pale hapo kuna gate. Chifu na mzee.
Okay. Mama, asante. Tuko.
Unafuatilia vizuri. Katikati yetu huyu anatumika maneno ya vijana kwa territory. Huyu anatumika mambo ya vijana. Vile wamama wenyewe wamekubali vile kusumbuka sababu ya hawa watoto. Na ukajiuliza tuna uwezo ya kulipa hawa watu? Sidhani. Tulete neno kwa wandugu yetu wa Kondeja ya Watanzania.